Nadhani ni mwaka wa tatu sasa. Hatujai kukaa kama hivi tukaongea, tukapanga maisha, tukapanga malengo. Wewe ni pombe, pombe na wewe, unaenda unarudi usiku. Eh? Nilikuwa nafikiria utaacha lini na kukupa hii hela pia. Nilikuwa nakuangalia tu. Kama je, utakuwa mwanaume wa aina gani? Lakini nashukuru Mungu kanisikia maombi yangu, kilio changu nilichokuwa nalia mchana na usiku. Isitoshe, wanaume wengi sana walikuwa wakinifuata, wakinitongoza, wenye magari, wenye fedha, wenye mali zao. Lakini nimeamua kulinda heshima yako kama mume ndani. Tambua hatuna mtoto humu ndani mpaka sasa hivi. Lakini yote hayo nimeamua kuvumilia. Tambua ni jinsi gani ninavyokupenda. Mpaka sasa hivi nipo hapa.
Shoga yangu, tuachane na hayo. Unajua lilonileta hapa. Maana nimekaa nimekuvumilia, nimechoka. Yaani unajua nimechoka.
Najua fika lililokuleta hapa. Ila naomba univumilie. Yaani biashara tokea juzi na jana kidogo imeenda vibaya. Kwa hiyo hapa kesho mchana naomba uje.
Hivi nitakuvumilia mpaka lini? Nitakuvumilia mpaka lini? Kila siku nivumilie. Sijui jana, sijui juzi, sijui nitakaa hivyo mpaka lini?
Ndio maana nikakuomba na kuomba biashara kidogo imeyumba. Kwa hiyo kesho mchana wewe njoo, asubuhi nitakuwa nimezungusha zungusha kidogo.
Yaani ukae ukijua mimi mwenyewe hapa nilipo hali kwangu ngumu. Tarehe zenyewe ndio hizo zishaenda, nifanye nini mimi? Kila siku wewe, kila siku wewe.
Naomba univumilie.
Eh? Au kwa sababu mimi wewe ni rafiki yangu ndio maana nifanyia hivyo.
Hapana, simaanishi hivyo, ila naomba univumilie. Kesho mchana sio mbali.
Hivi unajua uvumilivu mwisho wa siku unakuwa unakuja kumshinda mtu. Na hivi ninavyotoa mguu wangu huko kutoka kuja mpaka hapa. Ni gharama hii, natumia gari ndio naje mpaka hapa. Kwa nini akiwa unanifanyia hivyo?
Sio kwamba nakufanyia hivyo sitaki kukulipa. Nimechukua vitu vingapi kwako? Yaani nakwambia biashara kidogo juzi na jana imeenda vibaya. Ila kesho mchana ukija hela yako utaikuta.
Kila siku ahadi, kila siku ahadi, juzi na jana.
Ndio maana nimekuomba shughuli yangu.
Yaani ushoga unakoendea, ushoga unakoendea, unaelekea kubaya. Yaani kwambie kabisa ushoga unaelekea kubaya. Hiyo biashara kila siku na yumba yumba, kila siku juzi na jana, juzi na jana. Nimechoka hizo juzi na jana jamani, mpaka lini?
Lakini unajua fika biashara yangu. Sina biashara nyingine zaidi ya hii.
Ndiyo najua biashara yako ni nini, lakini inatakiwa nayo jiongeze. Kila siku kitu kimoja, kila siku kitu kimoja. Mimi natoa mguu wangu naja hapa na uleta kila siku. Natumia nauli, napanda gari kila siku, pesa ile.
Hata mimi natambua hilo, ndio maana nikakuomba kesho mchana. Kesho asubuhi nitauzauza, ina maana mchana kidogo.
Sasa mpaka mchana, mchana mpaka mchana sana.
Nakuomba saa sita sita saa saba hivi njoo.
Tigambe mteihiwa wawagoshini magasa nagamba kawaveni hege wawagoshini magasa. We mwanamke, mimi navyojua mwanaume akitoka kwenye malengo yake huko, haijalishi amevaa nini, ufurahie, sioni hata vigelegele. Umekaa na wewe mwenzako hapo anakodolea tu watu. Okay, sawa. Mimi naenda ndani kulala, mtajua wenyewe. Mtajua wenyewe, hamunijibu. Naenda kulala. Letimi make.
Yaani shogangu uzuri wako wote huo ndio unakaa na uchafu huo.
Ni mwanaume ambaye ninampenda sana. Na ninaamini yote yatapita tu. Haya ni mapito.
Hivi wewe, yaani unajua nakusikitikia sana na kuonea huruma sana yani. We ni mwanamke, jitambue. Wewe mwanaume gani anakuweka hapa?
Siwezi kuhangaika. Yaani wewe ndio ungekuwa mshauri wangu wa karibu. Wewe ni mwanamke mwenzangu. Hivi kweli nikihangaika huku huku na huku kweli itakuwa vizuri, inapendeza? Ni bora niishi hivi kuliko kuhangaika leo huku kesho huku, mwisho wa siku naonekana malaya. Sasa bora niishi hivi nitunze heshima yangu.
Hivi utaishi hivi mpaka lini? Na kutafutia wanaume wenye hadhi zao, wenye pesa zao, unawakataa. Wataka nini we? Mungu akupe nini wewe?
Siwezi kuhangaika, bora nitulie hapa.
Itunze, utabarikiwa na Bwana.
Ni bora nitulie hapa kuliko kuhangaika huku na huku kuitwa malaya.
Haya, mimi nitafutie hela yangu. Yaani haya mambo sio kibwana chako, sio kinafanya nini, kinafanya nini, mimi akinihusu. Nitafutie hela yangu. Utajua mwenyewe umembeba, sio mmezikana, kufa na kuzikana huko ni kwenu. Hilo ni jukumu lako.
Kesho nikija mguu wangu utakaporudi hapa, utakapouona mguu wangu huu ni mguu. Yaani ujue nataka pesa yangu, sitaki kujua maelezo yote yale kutoka kwako.
Do. Haya madeni yataniua mwaka huu Mungu wangu. Sijui hata naingilia wapi mimi.
Wa sister.
Abe.
Njoo basi tushamaliza, njoo chukua hela.
Ah, sawa.
Shida kwa shilingi ngapi?
Hapa 1900.
Kwani mandazi unauza 200 200?
Ah, kakangu, si unaona jinsi yalivyo makubwa hivi.
Haya. Chenchi hapo sikuna kachenchi.
Sasa hapa chinchi kidogo itakuwa imenipungukia, mtafuata baadaye.
Imebaki 100 eh? Ah, sawa, hamna shida.
Ah, karibuni.
Haya, asante. Poa.
Nafikiri ujumbe wangu umeshaupata.
Nimepata ila sijafanyia kazi.
Kwa nini hujafanyia kazi afika atambua na kupenda?
Siwezi kufanyia kazi.
Sawa, najua hakuna mwanamke yote ambaye anaweza akapokea kiurahisi. Ila naomba ukae chini ulifikirie hili swala. Isitoshe mimi pia nina wadhifa hapa kijijini. Nikiishi na wewe maisha yako pia yataenda sawa. Isitoshe pia nina kiwanja ambacho kiko site na barabara. Nikikufungulia pale ukafanya biashara zako, utaonekana ni mwanamke bora katika kijiji hichi.
Kwani hapa maisha yangu yaende vizuri.
Hapa maisha yako yaende vizuri. Ni mwanaume gani ambaye hakuthamini? Kuto kucha yuko kwenye mapombe, ni mtu ambaye anadharaulika na kila jinsia. Ni mwanamke ambaye unachakalika. Juhudi hiyo unalo, lakini isitoshe mume wako anakukwamisha. Unaenda unatembea na mwanaume ambaye hatambui, hathamini uzuri wako. Hatambui pia nini maana mwanamke.
Wewe ndo ambaye nimempenda mimi.
Sawa, najua unampenda, ila pia naomba utambue kuna watu wanathamini uzuri wako. Naomba ulipie.
Kwa hilo halitawezekana kakaangu.
Okay, basi niweke chai. Nafikiri pia utalifikiria kwa makini. Okay, utaelewa.
Tina. Tina. Ah. Najizia tu jamani. Kwangu bwana. Najiachia. Kwa ni mwanamke ambaye anafanya biashara jamani. La sana. Je, nipunguzie kidogo angalau apata kuuza uza. Maana mimi ndo kidume. Ah. Na bwana. We.
Yameanza lini hayo?
Jamani.
Jamani nini?
Mimi naita Tina Tina, kumbe wewe uko mtoni huko.
Kwa biashara hiyo hatutoboi hata. Maandazi yote mume wangu baada ya kuchukua maandazi hata matatu mawili ukanywa chai.
Kesho nanunga ngano na nini?
Sasa mke wangu mandazi 8 sijui ni 9, mke wangu ni mengi kwa mwanaume kama mimi.
Yaani hapo hapo wategemea nikulishe mimi, nikuvishe kila kitu mimi. Baada ya mandazi kesho nanunga na nini?
Kwa mke wangu sawa, unanilisha, unaona, unanivisha. Ndio tunaweka na bayana mbele za watu, wanasikia majirani kwa yote unayofanya. Sasa unanitangazia sasa mke wangu.
Hata kama hivi unavyofanya sio vizuri, unaweza kusema wamependeza kukijiweni wanafanya kazi.
Haya bwana. Sawa, lakini basi haya.
Mwanaume wa nyumbani. Ah, nipe nipunguze.
Punguza mandazi basi.
Sio kwamba nitakuonea huruma.
Ndio mawili.
Nini? Mengine hayo huko umeangata vipande umeweka huko. Ha, huo sio ustaarabu kabisa.
Sawa.
Tena kwa kukuonea huruma.
Ah, mke wangu.
Nini? Hata kama ha?
Kwa mwanamke naye utamuua mwanaume kwa njaa.
Ah.
Mwanamke jasiriamali bwana.
Tina.
Abe.
Vipi?
Safi, niambie.
Safi.
Karibu kaa.
Ah, asante, mimi hata nakaa. Shoga yangu. Unavyoniona hivi ndio kama hivi nimekuja mguu wako.
Au umetuletea vitu gani tena leo?
Yaani leo shoga yangu sijaleta chochote. Nimekuja kudai madeni ndio nikafungashe mzigo.
Mimi nategemea nalipa nachukua tena.
He? Ulipe, yani ulipe sasa hivi. Ah, ulipe mimi sasa hivi hapa afu unachukua tena mzigo mimi nimeenda chukua na nini?
Jamani, kwani siku zote si ndio ninavyofanyaga?
Ah, umefanya nini?
Au mambo yamebadilika sasa hivi?
Ah, kuleta naleta ile safari nimeletea vijola na nimeletea vikuku, yani vya kikuku kamvalia, yani ukamvalia bwana mpaka ukiingia ndani ni kweli. Ha, mambo ndio hayo sasa bwana wako mlevi.
Wewe hii akili ya mlevi hiyo ya habari ya mlevi imekukaa akilini mwako.
Kwani uongo? Sasa eneo na mume wako Amada.
Ah, mada gani haikuhusu hiyo.
Nenda kaletea mie bwana, usicheleweshe.
Wewe na hela yako uondoke.
Ah.
Hivi ni nani ambaye anakuwa kachukua hela? Ina maana ndani kuna kopela? Lakini mbona siku zote naikaga hela humu ndani na sikuti hela. Haya, huyu dada sijui naenda mjibu nini Mungu wangu. Hapo atakuwa ni mwanaume, atakuwa kanibia hela zangu. Haya.
Tina.
Abe.
Ah, muda shoga yangu. Unajua tena.
Najua.
Vipi leo? Nao mambo mazuri.
Yaani niache hata sielewi kabisa.
Wala nini tena? Muda unaenda nifanyie.
Yaani cha kushangaza kabisa, hela nilipoiweka jamani jana kwenye pochi, sioni. Na sasa ndo naweka hela hapo hapo.
Unasemaje? Tena unasemaje?
Yaani tena maajabu. Yaani hata sielewi kabisa.
Hivi tena siku hizi umekuwa mwongo kiasi hicho?
Hela sijaikuta.
Hey. Yaani mimi sikuelewi. Waje sikuelewi. Sikuelewi kabisa, ninachohitaji hapa ni pesa yangu. Yaani tulipeana ahadi siku nyingi sana. Ahadi kama ulikuwa uwezi kwa nini ukope?
Mimi kukutapeli.
Hey.
Siku zote nachukuaga vitu kwako nishakutapeli.
Kwa hiyo ndani mna siku hizi kipochi kina miguu kinatembea mna makopela.
Yaani hata sielewi sasa, sijui ni kopela, sijui ni kitu gani, hata sielewi kabisa.
Hey. Ndisielewi kabisa. Wewe unajua kama ndani unaishi na mlevi?
Yaani hata sielewi.
Tatizo ni wewe bwana wako mlevi. Kashaziba kaenda kuzinywa pombe huko.
Basi kwa vile ni mlevi kila kitu ndio ushasingizia ni mlevi.
Sikiliza nikwambie, wewe bwana wako mlevi. Ndio alioingia huko ndani kwako na kuiba hizo pesa. Sasa kashaenda kujisavia miji pombe huko. Wewe unaishi na bwana. Eti mume gani mlevi yule? Na kutafutia wanaume wenye hadhi zao wanaojitambua. Wafanya biashara kubwa huwataki. Wataka nini wewe?
Kwa hiyo kisa ni pesa yako ndio unaniongelea maneno kama hayo.
Bwana yeye waki na mlevi wako asajitambua huko. Na pesa yangu nakwambia, nakupa yani muda mchache sana, pesa yangu naitaka, nitarudi kwa mara nyingine. Na nakwambia ole wako, yani ole wako, nakupa siku chache.
Haki ya Mungu ya mazingira yanayojenga nayo ni hatarishi. Maanake kwa sio wewe kilima ile kama vile ambulance ikifeli hapa huko. Nasema hivi, hakuna mwenye maisha yanaishi kama mimi hapa kijijini. Maanake mimi ni furaha maishani, na raha mimi. Mke wangu mimi ana furaha, anifurahisha. Toba. Wewe mke wangu, mbona umeshika shavu wanasema standa ndogo, mwisho wake standa kubwa, wala miguu chali. What is this? Niambie, wamekufanya nini majirani? Mimi katika watu naona ambao maishani mwangu wananiuzi kuchokoza wewe. Nyinyi majirani nasema hivi, kama mmemzingua huyu, nikimgundua mtu, haki ya Mungu mimi nina cancer. Nasema cancer kuua. Ninaua. Okay, my wife jamani, naongea unielewi. Toba. Nishagundua. Enyi nyinyi majirani, mkome kumsumbua mke wangu, ndo furaha maishani mwangu. Samahani mke wangu, wachana nao, nitawatandika. Wewe mwanamke, mbona tena vipi? Eh?
Hivyo mume wangu,
Ndiyo mke wangu.
pombe utaacha lini?
Oh, maisha ya pombe ni sawa sana serikali kuambia jamaa wanaotengeneza bia waache. Ndio wewe unavyoniambia eti niache pombe. Tena usipende kuniconfuse ile brain yangu ambayo ina contribution kwenye high system, mwisho wa siku na fail my life. Wewe ukome. Wewe yani usimpandishe jazi wewe mwanamke unataka kuniacha pombe. Tena toka. Nakwambia nipishe. Asema nipishe hapo wewe. Tena wewe tabia kuambia wewe ukome. Nasema hivi.
Si mateso haya kweli?
Abu chakula ndani hamna. Yaani wewe mwanamke njoo hapa. Leo pakaliki hapa. Baba.
Nisamehe sana mke wangu. Umeongea maneno mazito sana. Yamehuzunisha moyo wangu. Ni kweli nimekutendea mabaya sana ambayo hastahili kumfanyia mwanadamu yoyote. Ila nilikuwa kama mwanaume feki ambaye sitambui majukumu yangu. Ila naamini nilipata mwanamke mpambanaji. Nilikuwa mlevi na kuibia pesa. Sio kufanya kazi mimi, unanivisha, unanilisha. Unakutana maneno mengi sana mtaani juu yangu, lakini unapambana nayo. Mke wangu, naomba unisamehe. Kuanzia leo nitakuwa mume bora. Haya yote nilikuwa nayafanya na nawa mikono, sitarudia tena. Nakupenda mke wangu. Na kuhusu mtoto, mpango wa Mwenyezi Mungu. Naamini Mungu ataka baraka zake. Amini tutapata mtoto. Na utaitwa mama nami nitaitwa baba. Naomba unisamehe sana mke wangu.
Unaongea kweli kutoka moyoni?
Kutoka ndani ya moyo wangu, sibahatishi. Naomba unisamehe mke wangu. Najua unanipenda.
Mimi yote nimeshakusamehe na ninaahidi nitaendelea kukupenda mpaka pale Mungu atakapotutenganisha.
Asante.